Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini ikiwa bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zangu. Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata darasa hizi ambazo nazielezea inshallah. Watu wengi sana katika upande wa kike wamekuwa wakinipigia simu kama shekhe, sisi mbona wanawake hutupi faida, unawapa faida wanaume tu. Kikweli wanaume na wanawake wote nawapa faida, isipokuwa tu wewe inategemea na video gani ambayo umeiona. Ndio maana nasisitiza kwamba watu wa subscribe, kwa sababu ukisubscribe tu pale chini na alama ya kengele, ina maana kila video nitakayoposti wewe utaiona. Sawa? Kwa inshallah leo mimi nitakupa zawadi wewe mwanamama ambaye ulikuwa na mali, ulikuwa na biashara, ulikuwa na uwezo wako, lakini umefilisika, ukafungwa, hasadi ikakupata, sihiri ikakupata, chuki ikakupata, mpaka ikawa kila unalofanya haliwe mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake walivyoolewa na waume walikuwa na maisha mazuri sana, walikuwa na mali nyingi sana, lakini baada ya kuachwa tu na wale wanaume waliowaoa, basi nakuta mali zote zikapotea, riski zikawa hazifunguki, mambo wakabana, kama kafanywa hasadi. Sasa ikiwa mwanamke umefungwa kwa njia hiyo, ima baada ya kuachana na mumeo au umefungwa tu biashara zako, mambo yako haiendi, ewe mwanamke, hii ni special kwa mwanamke tu, basi inshallah fanya hivi. Ikiwa una watoto, wewe ndio unalisha mama, wewe ndio unavisha, wewe ndio unahudumikia, huna mume, lakini mambo haiendi, kwa inshallah fanya hivi, mwanamke aliyefungwa kiuchawi. Tuko pamoja? Anasema kwenye kitabu chetu hichi wa min almujarrabu, na katika tiba mujarrabu, alhillu almarbuta ala nisai, kwa mwanamke kumfungua mwanamke aliyefungwa, fi aqrabu wakti, kwa wakati uliokuwa mwepesi, wakati karibu kabisa. Narudia, wa min almujarrabu, na katika tiba mujarrabu, lihillu almaqud, kwa ajili ya kumfungua sawa, lihillu sawa almarbutu, kwa ajili ya kumfungua yule aliyefungwa, ala nisai, katika wanawake, fi aqrabu wakati, katika wakati karibu kabisa. Yani tiba nyepesi kumfungua mwanamke aliyefungwa kiuchawi, kumfungua mwanamke aliyefungwa kisihiri, katika tiba iliyokuwa nyepesi kabisa. Anasema antakhudha mushafan, utachukua msahafu, kisha watudhau fi kaffatin, ule msahafu atauweka kwenye kiganja chake cha al-ayman cha kulia. Kwa mwanamke aliyofungwa, wewe utachukua msahafu, ule msahafu utaweka kama hivi katika kiganja chako cha mkono wa kulia. Tuko pamoja? Kisha baada hapo watudhau fil kaffi al-ukhra, kwenye kiganja chingine cha mkono wa kushoto utaweka miqdaru mai, utaweka kiwango cha maji kidogo hapa, sawa. Kwa hiyo upande wa kulia utakamata msahafu, kiganja cha kushoto utachukua maji, ima uchukue kwenye chombo maji yale, kama kwenye jagi uyakamate kama hivi. Kwa upande wa kulia utakamata msahafu na upande wa kushoto kwenye kiganja chako utakamata chombo ambacho kina maji. Tuko pamoja? Kisha baada ya hapo asema wayaghtasilu almarbuta an dhalika almau, mwanamke aliyefungwa atakunywa, atakogea maji hayo. Fa innahu yantahilu, hakika mwanamke huyu atafunguka biidhnillahi taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala. Kwa mwanamke aliyefungwa kiuchawi achukue msahafu auweke kwenye kiganja chake cha mkono wa kulia, na kisha achukue chombo cha maji kama ni jagi au chochote akiweke katika mkono wake wa kushoto, bila kusoma chochote, bila kuandika chochote. Ukishika hivi tu ndani ya dakika 5 inshallah, kisha yale maji Nenda kaogee, ewe mwanamke ambaye umefungwa kiuchawi. Ndani ya siku 3 utaogea asubuhi mara moja na usiku mara moja, na kesho asubuhi mara moja na usiku mara moja, na kesho kutwa asubuhi mara moja na usiku mara moja, ndani ya siku 3 kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa umefungwa kisihiri, basi utafunguka we mwanamke kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa huwezi kufanya hivyo, unaweza ukaja hapa kwetu tukakufanyia na Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi, mambo yakaenda vizuri. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Hiyo ndio tiba ya mwanamke aliyefungwa kiuchawi, kisihiri, ili asifanikiwe katika mambo yake. Tumwombe Allah tufanye wepesi, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.